Kujiunga na vigogo kama vile Lionel Messi, Didier Drogba ama hata Victor Mugubi katika soka ya kulipwa. Walakini pale safari hiyo ikikatizwa ghafla bin vuu, ni yapi wanayoweza kufanya? Aliyekuwa nahodha wa Gor Mahia Julius Owino amesalia kuchakura kwenye taka kujikimu kimaisha na hali yake ni ya majonzi. Hassan Jumaa na taarifa hiyo.
Baadhi ya majina makubwa katika soka kama vile Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na wetu Victor Wanyama huabudiwa kutokana na ukwasi wao katika soka, huku himaya yao ikiwa kama hekalu kwa mashabiki. Lakini mbona wasiwe hivyo ilhali safari walioifunga imefika? Ukipiga guu mtaa Makongeni utapata taswira tofauti kabisa. Pembeni mwa uvundo huu ndio ofisi ya aliyekuwa nahodha Gor Mahia Julius Owino, mojawapo ya klabu iliyo na umaarufu zaidi nchini. Mwaka 2009 na 2011 Julius Owino ama Awilo kwa maswahiba wake wa karibu alikuwa wa hadhi kubwa, lakini hayo sasa ni historia tu katika daftari za kumbukumbu. Hii ndiyo kazi yake baada ya kustaafu kutoka soka, kuokota takataka angalau kutafuta lishe, na kwake ni majonzi chungu nzima. Mengi ameyabana moyoni, na anapofungua kinywa na kuacha na alama za mshangao tu, kando na kumwonea huruma.
Mimi sijali vile watu watasema juu yangu.
Watu hii nao.
Watu hii au niuliza, mbona leo hatuendi na gari? Nawaambia leo niko najisikia mimi ndio nawapeleke stage. Kesho yake mdogo tena nanuli, inabidi nimwambie gari ya dereva iliharibika, ndio maana yake nawapeleka stage.
Safari ya Awilo katika soka ilikatizwa mwaka 2011 pale Gor Mahia alipokatiza uhusiano wake katika wadhifa wa ukufunzi na klabu hiyo.
Nimekuwa nikisafa sana kuanzia last year tangu Gor nitoe. Nilijaribu kufuatafuata maofficial lakini sikufaulu.
Hali ya Awilo ni kama kioo cha wenzake ambao huenda wako maeneo tofauti tofauti nchini, na kwa sababu ana watoto watano hana budi la kusukuma rukwama la maisha. Hassan Juma, KTN Leo.